Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Fa innahu la yamurru yawmun min ayyamillah illa wa tankashifu haqiqata al-imkizi alladhi yaz'umu nafsahu 'aliman wa laysa bi'alimin bal wa laysa min talabati ilmi aslan walakinahu min almutataffilin almurtazaqin alladhina laysa lahum hadhun fil ilmi wa ahlihi wala dirayatan bihi la min qarib wala min ba'id. Wallahi nas'alu an yakfiyana sharra kulla balid wa sharra kulla shaytanin marid. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kutoa kaseti kama hii ya tatu. Lengo ni kumsomesha mwanafunzi kama huyu, mwanafunzi ambaye kwamba anayetegemewa katika itikadi ya Uwahabi ya kwamba ni shekhe, ni mufti, lakini mpaka sasa namuona bado mwanafunzi na ana wakati wa kurudi madrasa kusoma. Mwanafunzi kama huyu nilipomtolea kaseti kumsomesha, nilipata habari kwamba amenijibu. Nikafanya juu chini kutafuta hiyo kaseti ambayo kwamba alonijibu. Nilipoipata kaseti kama hiyo, hakuna ya maana alozungumza katika kaseti hiyo isipokuwa ni ufidhuli mtupu. Na kwa ufidhuli kila mtu yamtambua. Nilipoitizama kaseti kama ile, amekosa la kunijibu katika kaseti yangu, kwa sababu nilimweka sawa huyu jamaa, nilimsomesha na kuna masala ambayo nilimuuliza hakunijibu, lakini kuna kitu alichozungumza katika hiyo kaseti nilipoipata. Asema ndiyo kikatolewa kile nilichokiita kibarawa. Alitoa kaseti kunidharau, kuniita kibarawa, baada ya kwamba mimi nimemsomesha, hana hata hisani, hata kunishukuru kutoa kaseti kunambia asante. Leo hutoa kaseti huniita mimi kibarawa. Msikizeni atakapokunambia, kisha baada yake na mimi nitakuja kumweka sawa. Msikizeni.
Ndipo kikatolewa kile nilichoicha kibarawa, ndipo kikatolewa kile nilichoicha kibarawa,
Sasa Bahero, uliponiita kibarawa yanchukaana barawa kabila yangu, wallahi umefanya jambo la maana, umenifurahisha sana kwa sababu umenitangaza, umenifanya ni maarufu sasa, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa hawajajua mimi kabila gani, lakini sasa watu wamefahamu mimi ni Mbarawa. Alhamdulillah, Mungu akujaze kheri, umenitangazia kabila yangu wewe na umenifanya maarufu sasa mbele za watu, na nasikia raha sana kwa sababu mtu yote anapotaja kabila yake hufurahika. Mungu akujaze kheri Bahero. Lakini kusudio lako wewe kuniita kibarawa ni kusudio lako lilikuwa ni kunidharau, kwa sababu hukuniita Mbarawa, uliniita kibarawa, kunidharau.
ndipo kikatolewa kile nilichoicha kibarawa.
Na mimi siwezi nikakudharau nikakuita wewe ni kibajuni, kwa sababu utakuwa unajidharau mwenyewe. Siwezi mimi kukuita wewe ni kibajuni, kwa sababu mimi pia nina asili ya kibajuni. Na hata ingekuwa mimi sina asili ya kibajuni, siwezi kutukana kabila za watu, siwezi kukashifu asili za watu, siwezi kukashifu mimi makabila za watu, kwa sababu usiku yoyote ukimwona mtu yuko juu ya mimbar hana analosema, yeye ni kutukana makabila za watu, ni kutukana asili za watu, ni kutukana miji ya watu, huwa yeye mwenyewe asili yake ina mushkili. Idha ghaba al-aslu falfi'lu dalil. Asili ya mtu ikitojulikana ikiwa imepotea, basi hujulikana kwa zile zitendo zake. Zile zitendo zake ndio hujulisha mtu asili yake. Wewe leo wapanda juu ya mimbar watukana miji ya watu, uketi ukatukana mji wa Kipini, ukatukana mji wa Mambrui, ukatukana mji wa Lamu. Nini ni mahala ambapo kwamba maulidi yamepamba moto, uketi ukatukana miji ya watu. Isitoshe upanda juu ya mimbar ukawatukana masharifu, ukatukana kabila za watu, ukatukana asili za watu. Yote nini? Ni sababu ya kwamba asili pia ina mushkili. Leo wallahi wewe hupanda juu ya mimbar mpaka mwisho ukalikashifu kabila la Wabajuni, mwisho mpaka Wabajuni ukawakashifu juu ya mimbar.
Matukano wabajuni juu ya mimbar wewe, hata huwajali, kisha na kusema tokeni mseme mmevachukana. Mimi kwa taarifa yako uliponitambua mimi kibarawa, kwa sababu katika ile kaseti uliona nimekuandikia Al-Hatimi, ukafanya upelelezi, ukafanya uchunguzi, ukanijua mimi ni mbarawa. Sasa kwa taarifa yako, mimi ni mbarawa Hatimi, mimi ni mbajuni mtanda Shirazi zote uingia. Suala liko hapa na kuuliza Bahero, sikuulizi kwa maana kutukana, na kuuliza nataka kujua, na watu pia wataka kujua. Tuambie asili yako ni gani? Manake hiyo wewe kutukana makabila za watu, kukashifu asili za watu, hiyo pia watu wataka kujua asili yako. Hela tuambie na sisi, asili yako ni ipi? Nataka kujua na watu wataka kujua. Tena usitoke kaseti ukaniambia ji mimi da rasini, rasini ni mui, rasini si asili. Kila anayeketi rasini ana asili yake. Tuambie asili yako ni ipi? Kisha baada ya kuniita mimi kibarawa, atasema Mungu amuongoze, ati huniombea mimi, huombea watu Mungu amuongoze. Msikizeni.
Mungu amuongoze, Mungu amuongoze, Mungu amuongoze.
Mungu akuongoze wewe kwanza. Wewe ambao kwamba leo hata kuithamini Qur'ani, leo umekuja mpaka kuikejeli Qur'ani. Qur'ani Sheikh umeikosea heshima. Leo waja mpaka kuikashifu Qur'ani, kuikejeli Qur'ani. Mwangalieni namna anavyofanya, vile anavyokejeli Qur'ani, mwangalieni.
Yasin, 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 wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anil Hakim, wal Yasin, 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 wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anil Hakim, wal Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, Yasin, wal Qur'anil Hakim, Yasin, wal Qur'anil Hakim.
Haya, mangapi haya? Subhanallah. Leo umekuja unaikejeli Qur'ani vibaya, waichezea Qur'ani, kisha wasema Mungu akuongoze. Mungu akuongoze wewe kwanza. Umeketa ambao kwamba huna la kusema, kazi kukashifu Qur'ani na kuikejeli Qur'ani. Mungu akuongoze wewe kwanza, mwenye kuitezea Qur'ani. Ati kisha awaambia watu hakuna ya maana aliyozungumza. Baada ya kumtolea kaseti ilipomsomesha, alipoona hoja zimemkolea kisawasawa, ati waambia watu hakuna ya maana aliyozungumza ili nini? Msikizeni.
Hakuna ya maana maskini anayoyazungumza ni nkao tu. Hakuna ya maana maskini anayoyazungumza ni nkao tu. Hakuna ya maana maskini anayoyazungumza ni nkao tu.
Hakuna ya maana. Afanya mchezo, hakuna maana. Hoja zilikukolea kisawasawa, ukawa huna la kusema, ati kisha sema hakuna maana. Kaseti yangu nilipoitoa, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, kaseti yangu nilipoitoa kumsomesha Bahero, bana wanavioni ndani ya Kenya wenye kutegemewa na wategemewa nje ya Kenya, walipoipata kaseti yangu walifahamu umezungumza kitu gani. Na kuna watu ambao kwamba hawakubahatika kama kwenda madrasa, hawakusoma madrasa, lakini alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapa akili ya kufahamu. Walipopata kaseti zangu walifahamu umezungumza kitu gani. Leo utoke wewe mwanafunzi dufu usoiwa kusoma, ati hakuna maana.
Hakuna ya maana maskini anayoyazungumza ni nkao tu.
Ni haki yako sema hakuna maana aliyozungumza, kwa sababu hukusoma, hujui. Sasa nikusikize wewe, nasikize wao? Nikusikize wewe usosoma ama nisikize waliosoma? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Hulingana ivao na soka hisi. We huisi utaiva wapi? Ni haki yako useme, hujui. Mimi nitawasikiza wanavyuoni, watu waliosoma, lakini sitobabaishwa na maneno yako. Siwezi kukusikiliza kwa sababu elimu yako ina mushkili. Elimu yako uliosoma ndarandara, unaambia hakuna maana. Kisha huyu bwana nilipomtolea kaseti adai asema waacheni masharifu wenu wajitokeze, kwamba misharifu yenu, mamwenye wenu sijui hajaingia ti watoto wao mpaka sasa katika uwanja. Yani hayo yote asema hata kama masharifu wajitokeze wajibizane na yeye, ili sasa mimi kunikusudia mimi kunidharau kwamba mimi kibarao, mimi si saizi yake. Ataka masharifu wajitokeze, msikizeni atakapokusema, kisha namweka sawa. Msikizeni.
Nalolitaka mamwenye wenu, masharifu wenu, mijanazuoni yenu Mulo wakubali, tafadhalini wambieni wajitokeze wayaweke haya mambo sawa. Nasema waacheni masharifu wawatoe watoto wao.
Sasa wewe wataka masharifu wajitokeze, utawaweza? Umeshindwa kunijibu mimi kibarawa. Mimi mwanafunzi ambao hunidharau niite kibarawa, umeshindwa kunijibu kaseti nilokusomesha, utaweza masharifu? Keti ujue. Fanya mteza na masharifu. Licha kukufananisha na sharifu, hata mwanafunzi wa sharifu huyu wewe. Mwanafunzi wa sharifu huyu, pengine mwanafunzi alosoma kwa sharifu ndio aje apambane na wewe, na hivyo hivyo utampa dharubu. Mimi hao masharifu ni mashehe wa mashehe wa walimu zangu. Sasa ikiwa mimi mwanafunzi, kaseti hii ya pili watu wote wameshuhudia, hunipa dharubu mpaka harufu namna kuzitamka hujui kufundisha, ndio utaweza masharifu? Kwanza nijibu mimi mwanafunzi, kisha ndio upata hapo masharifu. Lakini sitaki niishie hapo, nitakuuliza swali jamani. Nchumenda pwani, huisi kuogelea, nchu kwanza huenda kwapi? Nchu huenda ufuoni pale, ukatapatapa kwa usa mikono, kabika glasi mbili chajo za mai pale, ndo ukatapa makuru. Lakini kwa ufuoni umeshindwa kuogelea, utakwenda makuru, tadhama nkizi, tadhama, kuna mipapa huko. Fanya mtezo na masharifu, nijibu mimi kwanza ulioniita kibarao, ulionidharau. Nijibu mimi mwanafunzi kwanza, kisha ndo upata pia hao masharifu. Mkizi pahala pake pale ufuoni huvira akisha kuchoka huenda kuketa kachu. Lakini mkizi akenda maimakuru, kuna midhambarani, mipapa, kuna mikunga tamezwa. Mkizi mahala pake si maimakuru, mahala pake ni ufuoni hapa hapa kwangu. Kwa hivyo uwe vira hapa hapa kwangu. Imingi kutola kaseti kukusomesha uwe nchukana. Maana yake hujali. Ikiwa umekuja kwa kuwatukana mashehe wenye kutegemewa wanaotambulikana dunia mzima, umekuja kuwatukana. Mwisho umekuja kuwadharau mpaka maswahaba, utamjali mimi? Mimi ni nini? Kwa hivyo nakwambia mimi kutola kaseti nikikusomesha, uwe toa kaseti unchukana. Maana kwa hivi kana kikusomesha wewe unchukana. Na hii yote yaonyesha wazi ya kwamba wewe hii kuwatukana masharifu wataka kutia chuki baina masharifu na wabajuni. Hii sisi tushakujua na watu wameshakujua. Hii yote wewe wataka kutia chuki baina masharifu na wabajuni. Na wabajuni hawawezi kuwapiga vita masharifu kwa sababu na wajomba zao. Kuna masharifu wengi ambao kwamba waliozaliwa na wabajuni. Sasa kuna mtu kumbika vita mwanae? Kuna mtu aweza kumpiga vita mwanae? Hao masharifu ambao kwamba wewe leo watia mambo propaganda nyingi, yote nini wataka kutia chuki baina masharifu na wabajuni. Na wabajuni hawezi kuwapiga vita masharifu kwa sababu ihsana ambao kwamba masharifu waliofanyia waitambua. Na vile vile kuna masharifu wengi ambao kwamba wamezaliwa na wabajuni ambao hawa wabajuni wajomba zao. Kwa hivyo umeshatambulikana, wataka kutia chuki baina masharifu na wabajuni. Ushatambulikana wewe ni mtetezi. Leo waja kutia mafitna, wataka kutia vita, wafanya siasa katika dini, kutetanisha watu, na hilo watu washakutambua. Mungu atatuhifadhi. Kisha kuna jambo la kufurahisha sana. Nilipopata kaseti mimi nilicheka sana. Kitu kilichonichekesha, Bahero atoa wasia, yuko juu ya mimbar huyu, atoa wasia asema la mwisho ni ule nilompa wasia Ijumaa iliyopita, akikusudia yeye anipa wasia mimi. Ati anipa wasia, asema ule nilompa wasia Ijumaa iliyopita, nasema hadahullahi ila sawa. Msikizeni.
La mwisho likamalizikia kwa yule nilompa wasia Ijumaa iliyopita, wala sitaki tena kumpa wasia mwingine usiokuwa ule ule ule. La zaidi nasema hadahu Allah ila sawab, hadahu Allah ila sawab, hadahu Allah ila sawab,
Bahero hadahullahi salala la ilaha illa Allah, hadahullahi.
hadahu Allah ila sawab.
Jamani, kisha mwalimu husomesha. Ikiwa mwalimu ni hiya, hapo wanafunzi wake hudarika. Sasa hii tutukulie tu tufasiri Kiswahili. Mungu amuongoze. Mwenye kuongoza ni nani? Mwenye kuongoza ni Mungu.
Kwa hivyo Allah itakuwa ni fa'il. Sasa fa'il jamanini, hurufaishwa kwa dhumma ama hurufaishwa kwa kasiri? Nkaida pia tumepata kwa Bahero hivi. Fa'il hurufaishwa kwa dhumma ama kasiri. Hadahullahi.
Hadahu Allah ila sawab.
Fikiri kuvucha ingwe. Hadahullahu. Ukiziona zitu huelea ujue zimeundwa. Hadahullahu, faili pia kusumbua. Hata mwanafunzi fasuluthani ukimwambia faili ajua. Ndugu zangu Waislamu, nilipotoa kaseti ile ya kwanza kumsomesha Bahero, kuna mahali alisoma aya makosa akasema wanakdhifu bilhaqi ala albatil. Mimi nikamweka sawa, nikamwambia si wanakdhifu, ni bal nakdhifu bilhaqi ala albatil. Basi utafuta ndia kujitetea. Asema sisi pia tuamini tuweza kuteleza hata katika kusoma Qur'ani. Msikizeni.
Lakini sisi kwenye aya tukufu za Qur'ani tunasema tuamini ya kwamba tunaweza kuteleza katika hata kutemka, hakuna wasiwasi. Lakini sisi kwenye aya tukufu za Qur'ani tunasema tuamini ya kwamba tunaweza kuteleza katika hata kutemka, hakuna wasiwasi.
Si kuteleza wewe hujui, si kuteleza. Kuteleza iko, hatukatai, hata mimi naweza kuteleza, lakini kuteleza mara moja, mara mbili, mara tatu, kuteleza iko, mwanadamu teleza, lakini uwe huisi, si kuteleza hujui. Kila ukiatama huakidhwa, ukiatama huakidhwa, ukiatama huakidhwa. Huisi. Si kwamba kuteleza. Atikisha nilipomtolea makosa ile aya, atafuta ndia kujitetea. Asema ati mkana mfano ile aya bal nakhdhifu bil haqi, mimi kwa wepesi wepesi, yani kwa haraka haraka nikasema wanakhdhifu bil haqi. Msikizeni anavyojitetea, kisha nitamweka sawa. Msikizeni.
Mfano kama ile aya bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil, mimi kwa wepesi wepesi nikasema wanakdhifu bilhaqqi ala albatil. Mimi kwa wepesi wepesi nikasema wanakdhifu bilhaqqi ala albatil.
Qulul haqa wa in kana murra, nena kweli japo kwa huvava, nena kweli japo kwa ni utungu. Hukuisoma kwa wepesi wepesi, hukusoma kwa haraka. Hiyo aya uliisoma kwa makini, kwa pole pole, tena umejia na mapodhi, huisoma kwa utaratibu. Msikizeni anavyoisoma, kisha mnaambia alisoma haraka haraka, alisoma kwa wepesi wepesi. Msikizeni.
Wanakdhifu bilhaqqi ala albatil wanakdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun.
Haya, kuna wepesi wepesi gani? Wewe huisoma kwa makini, tena umeshika na karatasi usoma, huiangalia kwa uzuri, usoma kwa makini, kuna cha wepesi wepesi nini? Hutafuta ndia kujitetea. Manake ameona huu mwana muhuniadhiri, nkutafuta ndia kujitetea, ndio hutafuta ndia kujitetea tena mimi nilisoma kiharaka haraka. Umekosa nena umekosa. Aya yenyewe nilipomrekebisha nilimwambia Bahero, aya umesoma makosa. Aya yenyewe ni bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil. Bahero wasemaje hiyo aya niliyoisoma nilivyokukosoa? Wasemaje hiyo aya vile nimeisoma ni sawa? Naam am la?
Nasema naam, usawa ni kweli ni bal nakdhifu bilhaqqi, si wanakdhif. Nasema naam, usawa ni kweli ni bal nakdhifu bilhaqqi, si wanakdhif. Nasema naam, usawa ni kweli ni bal nakdhifu bilhaqqi, si wanakdhif.
Memsikia mwenyewe amekubali, amesema ndiyo kwamba usawa ni bal nakhdhifu bilhaqqi ala albatil. Kwa hivyo usitafute ndia kujitetea, umekosa umekosa. Badala unishukuru kaseti unaambia asante kwa kunisomesha tu kutoka kaseti kwenye kibarawa, ndo fadhila. Kisha kitu ambacho kwamba ndugu zangu Waislamu cha kustaajabisha, cha kuhuzunisha, badala kwamba amekosa na amekubali kwamba amekosa, kisha arudi pale pale asema biidhnillah, maana ako pale pale hayajaharibika. Yani hata akisema wanakhdhif bil haqi, maana ako pale pale, kisha asema biidhnillah. Msikizeni.
Na hapo biidhnillah, na hapo biidhnillah, maana hayakuharibika kabisa, maana yako pale pale.
Subhanallah, vipi wewe? Wewe umekuja kuharibu maana, mpaka lini utaelewa? Wallahi mwanafunzi huyu dhamini dhamini. Wewe umekuja kuharibu maana, kisha uje kusema biidhnillah.
Na hapo biidhnillah, Na hapo biidhnillah maana hayakuharibika kabisa, maana yako pale pale.
Si biidhnillah, biidhnillah maana ameharibika, lakini biidhni shaitan maana yako pale pale hajaharibika. Usimtie Mungu. Biidhnillah maana ameharibika, lakini biidhni shaitan maana yako pale pale hajaharibika. Wewe umeingia katika kufuru, umefanya Mungu yuko katika sifa kustarehe, kisha hoja kudai kwamba hujaribu maana. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahero, fikiria wazungumza kitu gani? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu asema lau aradna, lau tungetaka, an natakhidha lahwan, kutukua pumbao, kutukua starehe, bimaana kustarehe na mwanamke, kustarehe na kijana. Mwenyezi Mungu asema latakhadhnahu min ladunna, tungejalia lile pumbao, tungetukua lile starehe kutoka kwetu sisi, bimaana kutokamana na mahurul aini, kutokamana na malaika, in kunna fa'ilin, ikiwa sisi mwenye kufanya hayo. Ina maana Mungu hafanyi. Sifa ya kustarehe ni sifa ya mwanadamu, si sifa ya Mungu. Huu ni kama mfano Mungu ametupigia kuonyesha kwa ule ukubwa wake kwamba yeye ni mweza wa kila jambo, hakuna kitu ambacho kwamba kisichowezekana kwake yeye. Ndio baada ya Mungu kusema in kunna fa'ilin, ikiwa sisi mwenye kufanya hayo, ndio Mwenyezi Mungu akasema bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili. Bal imekuja bimaana al-idhrab. Mungu yuapiga hii ni sifa nyuma, hana sifa hiyo ya kustarehe, bali naqdhifu bilhaqqi, sisi tuirusha haki, tuipiga haki, ala albatil, kuipiga batili. Sasa Mungu mpaka alipotamka bal, yuakataa kwamba sina sifa ya kustarehe. Wewe ukaitoa bal, ukatamka kwa wao ukasema wanakdhifu bilhaqi. Msikizeni,
Wanakdhifu bilhaqi ala albatili, wanakdhifu bilhaqi ala albatili.
wasema wanakdhifu bilhaqi nini? Umeunganisha aya ya nyuma na ya mbele, umesema wanakdhifu bilhaqi na pia twaitupa haki kuipiga batili. Umemfanya Mungu yustarehe. Subhanallah, subhanallah. Nikakwambia ulete maghfira, ulete toba, warudi pale pale, wasema hujaharibu maana. Sasa ushindana na Mungu wewe? Mwenyezi Mungu asema bal nakdhif bil haqi, wewe wasema wanakdhif bil haqi, maana kwa pale pale hajaribika. Ushindana na Mungu wewe? Rudi nyuma, lete maghfira, lete toba, umefanya makosa. Sasa Bahero, mpaka lini utaelewa? Subhanallah. Ni yale aliyosema Ali Bwana Somo. Ali Bwana Somo, Mungu amjaze kheri, alizungumza jambo la uhaki, jambo la usawa. Ndipo aliposema Ali Bwana Somo kwamba huu ni kitwa koko. Msikizeni.
Na huyu haelewi ni kitwa koko, na huyu haelewi ni kitwa koko.
Ali Bwana Somo, Mungu akujaze kheri kwa kumtambua Bahero. Ni kweli Ali Bwana Somo hakumtukana Bahero, alimsifu kwa sababu ni sifa ambayo kwamba anayo. Ingekuwa hii sifa hana, ingekuwa amemtukana, lakini sifa nao. Kwa nini? Kaseti ya kwanza nilipomtolea nilimwambia umeharibu maana, rudi nyuma, lete maghfira. Sasa amerudi pale pale. Ni haya aliyosema Ali Bwana Somo, amerudi pale pale asema kwamba hajaharibu maana. Kisha jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, Bahero ametoa kaseti kuwaingililia wanawake kwa tukana. Amewatukana wanawake, hakuwabakisha. Kuhusu masala ya eda, masala ya eda kushushwa, eda kupandishwa, wanawake wenyewe kama ada yao wana ile kushonesha sare pamoja nguo. Bahero amewashambulia, hakuwabakisha, kusema kwamba misuluhifu, kuwatukana wanawake. Wanawake walikufanya nini Bahero mpaka watukana? Msikizeni anavyozungumza, kisha nitamweka sawa. Msikizeni.
Nilipokuona ati kuna eda kupandishwa, eda nini mpaka lipandishwe? Ati kuna eda kushushwa. Hayo mambo ya bid'a bid'a. Wanawake sasa wakatoa bid'a ya sare ya kushusha eda, kisha wajifanya wasuluhifu na maneno marefu. Wao pia ni katika kuchangia kusema kwamba kwa Bahero nchani mwetu amezidi, Bahero nchani mwetu amezidi, Bahero nchani mwetu amezidi, Bahero amezidi mno.
Ni kweli udhidie mno uwe, si urongo, udhidie kweli. Haya, huwashambulia wanawake kwamba misuluhifu nini? Kwa sababu kuvaa nguo sare, kisha kuambia kwamba ati nyinyi manaswara.
Nani kawaambia nyinyi vaeni sare katika kushuka eda nini? Nyinyi ni wanaswara, chungiliani vizuri sana, nyinyi ni wanaswara.
Subhanallah.
Yataka uelewe hii ni kama ada yao kwanza. Na kuna wakati mimi nilikwambia katika kaseti ya pili nikakwambia Bahero nenda kasome usul fiqhi, na kaseti ya kwanza pia nilikwambia ukasome usul fiqhi, lakini ni mshindani, hutakwenda kusoma katika kaida ya usul fiqh. Al-adatu muhakkama, ada huzingatiwa. Ikiwa ada itapinga sheria ama ada ndani yake kutapatikana masia, basi ile ada huwa haifai. Lakini ikiwa wenyewe wanawake ni ada yao washonesha nguo sare, ikiwa yale mavazi wanaoshonesha wao ni mavazi ya hishma, ya adabu. Isitoshe pia katika eda hupatikana sadaka, na hii sadaka ni kitu kikubwa katika Uislamu. Basi wenyewe kama ada yao, usiwakataze kuwatukana. Ikiwa haifai, lete dalili kamili, toa aya katika Qur'ani, tuletee hadithi ya Mtume Muhammad ya kwamba wanawake hupata madhambi. Lakini usiwe ni chuki zako kuwapiga wanawake makelele na kuwatukana kwamba misuluhifu. Zungumza ya usawa, usipotoshe watu. Kisha jambo lingine ambao hupinga ni kwamba katika eda husoma darasa. Bahero yolipinga pia hili. Msikizeni anavyozungumza kisha nitamweka sawa. Msikizeni.
Wakapanga na bidaa ngine kina mama, kwa sababu kina mama wana mijishekhe yao, miji mama ya bidaa. Mijishekhe yao ya bidaa wamepangia nini? Katika eda basi lazima kusomwe darasa. Na nikawambia katika eda usomwa darasa. Ah, kwani darasa kuna ubaya gani? Sikutafsiri Qur'ani. Na nikakwambia hakuna ubaya.
Sasa wasema kwamba darasa katika eda kwamba ni bid'a, wadai kwamba ni bid'a, kwamba wakati wa Mtume Muhammad jambo hili lilikuwa hakuna. Sasa mimi nakwambia eda, kusoma darasa katika eda kwa ile wakati wa Mtume ilikuwa hakuna, kwamba ni bid'a. Sasa madhambi kusoma? Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, wanawake wamekushinda kwa akili. Sababu nini? Kabla sijasema kwanza, nataka kutoa hili swali. Na waomba wanawake kwa hisani zenu, mtukue hili swali mumuulize huu Bahero ambao kwamba hujifanya yeye ni hodari sana, leo amewatukana na watuma hili suala mumuulize. Muulizeni wakati wa Mtume ni nikaha gani iliyofanywa kabla ya nikaha kukasoma Qur'ani, na baada ya nikaha akasimama mtu kutoa kilima, kutoa mauidha. Mwambieni wakati wa Mtume ni nikaha gani iliyofanywa kabla nikaha kusoma Qur'an? Hakuna. Hakuna nikaha wakati wa Mtume ilifanywa kabla nikaha kusoma Qur'an, na baada ya nikaha akasimama mtu kutoa khutba. Hakuna. Ni bid'a imezuka, na hili jambo hili watu wote walifanya dunia mzima Waislamu. Nini? Imeonekana jambo zuri, ingawa ni bid'a, lakini jambo zuri ya kwamba kabla nikaha kupatikana Qur'ani isomwe, na baada nikaha asimame mtu angalau atoe mawaidha kidogo, watu wapate faida, watu kuona jambo zuri, alhamdulillah. Na wanawake wamekushinda kwa akili, waliona jamanini, hii masala ya eda, huja wanawake kutoka sehemu mbalimbali, wageni wakakusanyika mahala pamoja, pamoja na wenyeji, wakafikiria wanawake, wallahi wanawake wana hikma, wanawake wana busara, watumia akili mzuri sana. Wakafikiria kwamba hii wanawake kusanyika mahala pamoja, tusipotezeni wakati, ipatikane mmoja katika mwanamke atoe darasa ili watu wapate faida. Alhamdulillah, wallahi wamefanya jambo la maana sana wanawake, wamekushinda kwa akili. Mungu awajaze kheri wanawake, Mungu awape msimamo, Mungu awape msimamo katika dini ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, kuzieleza aya za Mwenyezi Mungu na kuzifasiri hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mungu awajaze kheri. Huu mwatena watukane, mwatena chukane, akichoka atakwenda kuketi atachua. Huu mwatena chukane, atachukane, mwisho nini? Atakwenda kuketi atachua. Kisha jambo lengine, wallahi huyu mtu amezidi sana haya masala bid'a bid'a. Sasa amekuwa huingililia watu wa Mombasa, asema kwamba mtu ikifika Alhamisi huchoka kufungua simu, Watu tumena mamessage Juma Karim, Juma Karim. Adai kwamba ni bida mpya imezushwa Mombasa, msikizeni.
Angalia hivi sasa imekuwa kila usiku wa Alhamisi kupambaukia Ijumaa, huchoka mtu kufungua message ati za Ijumaa. Nani kakwambia? Juma Karim, Juma Karim, Juma Karim, Juma Karim. Juma ni karimu siku zote. Nini mbidaa pia hiyo imezushwa Mombasa? Nini mbidaa pia hiyo imezushwa Mombasa?
Bahero, zungumza ya usawa. Usiwasingizie watu wa Mombasa kwamba wamezusha hili. Hili si bid'a. Kupeana tahnia ilikuwako kutoka wakati wa Mtume Muhammad. Na kutuma, nenda katika kitabu kidogo tu, si kitabu kikubwa. Katukua Riyadhus Salihin. Fungua mlango babu istihbabi tabshir wa tahniati bil khairi. Nenda kafungue huu mlango, angalia masala tahnia ndani. Masala kupeana pongezi. Kwa hivyo usipotoshe watu, usidanganye watu. Masala ya tahnia ilikuwepo kutoka kwa Mtume. Leo waje kuwasingizia watu wa Mombasa kwamba kusema kwamba watu wa Mombasa ndio wamezusha hii bid'a, si bid'a, zungumza ya ukweli. Kupeana tahnia wakati wa Mtume ilikuweko. Hili ni jambo zuri. Alhamdulillah, siku ya Alhamisi kupambukia Ijumaa watu kukumbukana, wakatumiana mabarua, wakatumiana message, kuombeana dua, kuombeana msamaha kama watu wamekosana. Kisha mtu kumwambia mwenzako Jumaa Karim, hili pia hupinga, wallahi udhidi mno wewe. Udhidi mno na hizo bid'a zako. Kisha haya masala bid'a, kila kitu bid'a bid'a. Mimi nitaka kuweka sawa kitu kimoja, na hili ni jambo la muhimu sana. Ningependa wasikilizaji mnaonisikiliza mutege mashikioni kwa uzuri. Kuna jambo muhimu sana nataka kuambia. Hii ni hafla ya Shaabani. Hafla ya Shaabani. Kamuulizeni Bahero, ilikuwako wakati wa Mtume? Masahaba walifanya hafla, Tabi'in walifanya hafla. Aloizusha hafla ya Shaabani ndani ya Kenya, aloizusha hafla ni Al-Habib As-Sayyid Ali Badawi Jamalul Layli mwaka wa 1356, Madrasatun Najahi Lamu. Yeye ndo aloianzisha hafla kama hii ya Shaabani tarehe 25. Na aloitangaza nani? Aloitangaza kuieneza hii hafla Shaabani na kuialika kila mahali ni almarhum As-Sayyid Hassan bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Mwenyezi Mungu awarahamu mabwana wakubwa kama hawa, Mungu awarahamu na atunufaishe na baraka zao. Ni bid'a hii ni hafla, lakini mabwana wakubwa kama hawa waliona kwamba ni mambo mazuri, ni mambo ya kheri. As-Sayyid Ali Badawi aliona jambo kubwa sana, jambo zuri. Wanafunzi baada ya kusomeshwa wafanye mitihani, ipatikane hafla, watu wakusanyike mahala pamoja, zitaje zile nataji mtihani kwa wanafunzi waliofaulu wapate mazawadi. Ni jambo kubwa hili, ni bid'a, lakini limezusha na mabano makubwa kama hawa. Masharifu ndo walioizusha hii ni hafla ya Shaabani. Suala liko hapa, Bahero, ufanye hafla ufanye wewe. Hao masharifu ambao kwamba wewe leo huwatukana, umewakosea adabu, leo huwatukana, huwathamini, ndo walioanzisha hii hafla Shabani. Suala wewe ufanye. Sasa wewe pia ufanye hafla, watu wote ufanye hafla, mawahabi pia hafla ufanya nini? Na ni bid'a, mbona hamsemi nini? Yakfuruna bibadhi wa yu'minuna bibadhi. Ukisikia wanafiki ni hawa, yakfuruna bibadhi wa yu'minuna bibadhi. Haya wakitaka watamini, haya wakitaka watayakataa, watayapinga. Umeamua kupinga, pinga yote, umeamua kutukua, tukua yote. Hafla ni bid'a, mwafanya hamfanyi nini? Kupiga kelele tu bid'a bid'a. Jambo lingine, Bahero asema atachoma vitabu vya Burda. Subhanallah. Leo katika Burda, inaposoma Burda ndani yake ziko swala za Mtume Muhammad nyingi sana, na wakati inaposomwa watu wanamswalia Mtume. Leo Bahero asema tutavichoma vitabu vya Burda. Msikizeni anavyozungumza, kisha nitamweka sawa. Msikizeni.